Mo Dewji Foundation inaenda kushirikiana bega kwa bega na hospitali ya Moi, ambapo watoto wote wenye shida hiyo wataweza kupatiwa huduma ya upasuaji bure, na Mo Dewji Foundation inaenda kugharamia gharama zote, ikiwa ni gharama za vipimo kabla ya huduma ya upasuaji, gharama za upasuaji na baada ya upasuaji wakiwa wodini, lakini na ufuatiliaji wa maendeleo yao baada ya upasuaji hadi kwa kipindi tangu wamefanyiwa operation mpaka kipindi cha mwaka mmoja. Mo Dewji Foundation itakuwa inagharamia zile gharama za kumwona daktari kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya watoto hao baada ya kufanyiwa huduma ya upasuaji. Ni matarajio yetu kwamba zoezi hili tutaanza kulifanya tarehe 13 ambayo mwezi wa 4, ambapo itakuwa ni siku ya kuwatambua watoto wote wenye shida, na katika watoto ambao wote watakuja na kutambuliwa kuwa wana shida, tunatarajia kufadhili watoto 50. Watoto 25 watapatiwa huduma ya upasuaji tarehe 20 mwezi wa 4, na wengine 25 waliobaki kati ya hao 50 watakaokuwa wameingizwa kwenye orodha ya kupatiwa hiyo huduma watafanyiwa huduma ya upasuaji tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwa hiyo niombe wananchi wote, ndugu jamaa na marafiki, mnapopata taarifa hii basi mkawajuze ndugu na jamaa na marafiki, wazazi, majirani ambao wana watoto wenye shida hii, waje wapate huduma hiyo, tuwasaidie, tushikane mkono, kwa sababu Mo Dewji Foundation inatambua changamoto ambazo watoto hawa wanakuwa nazo, lakini pia wazazi au ndugu ambao wanakuwa na watoto wenye shida hii ambao wanazipitia. Kwa hiyo Mo Dewji Foundation imeona kwa mwaka huu itasaidia watoto 50.